Unajua kuna jamaa sijui tulimfanya nini kama kina mama. Alikuwa nafikiria akitoka tutatoka na yeye. Lakini wamama tunajua kuvuruta area. Tuliketi chini mimi, Susan Waiguru, tukauliza, by the way, mahali huyu jamaa anataka kutupeleka, tutaweza kusaidia watu wetu tukimfuata? Tukasema hatutaweza. Kwa nini? Opposition ni kavu. Hakuna kitu opposition inaweza kukusaidia ukiwa kiongozi na uko na watu wanangojea maendeleo. Hakuna kitu utapata kwa opposition. Na mimi kwanza sijawahi kuwa opposition. Nilikuwa kwa serikali ya Kibaki, nimekuwa MP miaka 20. Niliingia nikiwa msichana mdogo sana. Kwa hivyo mkiniangalia msicheze, mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi. Kibaki 10 years, President Uhuru 10 years. I know the difference between being in government and being in the opposition. Ndio maana mumeona ndugu zetu wameingia kwa serikali, because the only way you can bring development to your people is by being inside government. The governor of Nakuru County, Her Excellency Susan Kihika, my sister, the first gentleman, my brother Sam Mburu, our CEC Sports and Youth, viongozi wote wale wako hapa, our MCAs na vijana wa Ngata, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Asanti sana, nimeshukuru sana kuwa hapa siku ya leo. Wale ambao hawanijui, naitwa Cecily Mbarire ama Ses Mbarire. Mimi ndiye governor kule Embu, na pia mimi ndio chairman wa chama tawala cha UDA Kenya mzima. Mimi ni rafiki sana ya governor na bwana yake, she's my sister kutoka zamani. Na baba yake na baba yangu walikuwa marafiki sana, kama vile mmesikia Bwana Lee Njiru akisema. Na nimefurahi sana pia kukutana na ndugu yangu ambaye ametoka huko nyumbani kabisa, hapo nyumbani kwetu, na alipata mahali ya kukaa huku Nakuru na akatulia na akapata marafiki wengi, na nimesikia ni jirani mwema. Hivyo ndivyo Waembu tunakuanga. Tupigieni makofi. So my brother Lee, I'm very, very happy to hear that you are truly a great neighbor to the people of Ngata. Ukiona mtu anapatiana field kama hii free, that is a good man. Mpigieni makofi tena. Sasa niliitwa hapa on invitation by the first gentleman, Sam Mburu, ambaye aliniambia ako na sherehe siku ya leo, kuja tusherekee na wewe. Na nikamwambia nitakuja, na nimefika. Si ndio mimi hapa live live. Na nimefurahi sana kuona kwamba number one, first gentleman na governor mmeshikilia the neighborhood na mkawapatia bus kama association na inawasaidia. Pia nimefurahi kuona mko na club ambayo patron wenu ni Sam. Sijui mnacheza ligi gani sasa, mko which division? Mko regional. Nitatafuta ile iko regional Embu siku moja tu, mkuje mpaka Embu. First gentleman, utaleta hao watu wacheze na watu wangu Embu. Susan, governor, utaleta hao vijana mkiwa mkuje Embu mchezee kule Moi Stadium Embu. Mkuje tu tuwacharaze vizuri. Nataka kuwaona ndio anze practice, ndio? By the way, tuko na timu moja inaitwa 3KFC, wako sasa Division 3 League Kenya. Na tuko na kadhaa wako Division 2. Kwa hivyo hata sisi Embu tumejikakamua kabisa. Boda boda power. Hebu nataka kuona power ya boda boda, boda boda power. Boda boda power.
Mimi nimefurahi pia kuona governor unashikilia vijana wa bodaboda. Bila bodaboda hakuna economy itaweza kurun katika hii nchi. Na kule Embu pia tumeshikana na bodaboda, na nimesikia hiyo plan Governor Susan ako nayo ndio ile tuko nayo kule Embu County. Tuko na bodaboda sacco, wako na pesa ndio waweze kujisaidia na kuhakikisha hiyo kuborrow pesa. I keep saying, nasemanga there is no way utakopa bodaboda at 150. By the time umalize kulipa, umelipa kitu 300, 100% more. Hiyo si biashara, watu wangu. Kwa hivyo hiyo route governor anawapatia is the best. At least you are sure boda yako haitawahi chukuliwa na auction ati kwa sababu umeshindwa kulipa 500. Kama utalipa 150, hiyo ni afadhali kulipa na umeweka mafuta, labda hiyo siku wateja hawakufika vile ulikuwa unataka, labda kitu imefanyika, mvua ndio hiyo, hamukuzunguka vile mnazungukanga, alafu naambiwa ulipe 300,000. Jameni, hapo hakuna biashara. Hata bank, wewe ukiwa mwanabiashara huwezi enda kukopa pesa ambayo utalipa at 100% interest. It never happens. Kwa hivyo Governor Susan, that hiyo mpango ndio mzuri, lakini hao vijana wawekwe chini, wasomeshwe vile umesema, waelewe vizuri hiyo mpangilio, mkope hiyo pesa, mupate bodaboda that is affordable. Hauwezi kuwa uko nje mvua, jua, usiku, mchana, na si unajitafutia, unatafutia mwenye pikipiki. Si hapo wewe umedanganywa tu. Shikilieni hapo. Pia nashukuru kwamba Nakuru County mmeshikilia huyu dada yangu sana. Unajua kuna jamaa sijui tulimfanya nini kama kina mama. Alikuwa nafikiria akitoka tutatoka na yeye. Lakini wamama tunajua kuvuruta area. Tuliketi chini mimi, Susan Waiguru, tukauliza, by the way, mahali huyu jamaa anataka kutupeleka, tutaweza kusaidia watu wetu tukimfuata? Tukasema hatutaweza. Kwa nini? Opposition ni kavu. Hakuna kitu opposition inaweza kukusaidia ukiwa kiongozi na uko na watu wanangojea maendeleo. Hakuna kitu utapata kwa opposition. Na mimi kwanza sijawahi kuwa opposition. Nilikuwa kwa serikali ya Kibaki, nimekuwa MP miaka 20. Niliingia nikiwa msichana mdogo sana. Kwa hivyo mkiniangalia msicheze, mimi nimekuwa kwa siasa miaka mingi. Kibaki 10 years, President Uhuru 10 years. I know the difference between being in government and being in the opposition. Ndio maana mumeona ndugu zetu wameingia kwa serikali, because the only way you can bring development to your people is by being inside government. Ukiwa opposition, watu wangu, hakuna kitu utapata, itakuwa ng'o. Hebu semeni ng'o. Hata hiyo lami mmeletewa hapa na First Gentleman na my sister Susan haingefika kama wangeenda kwa Wamunyoro. Haingepatikana huko, tungekuwa tu tunachapa story, tunakuja na tu propaganda, tunasema one term, tunaenda tunawacha mko pale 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 tuliwaacha. But because of staying in government, ndio maana mnaona affordable housing hizo zote ameongea. Soko nimesikia hata mko na mingi kuliko Embu County. Sijui na gavana, kwani unaenda unaongeanga aje na mdosi? Kwa sababu we uko na soko kabisa. Lami ndizo hizo. Affordable housing ndio hiyo. Sasa tukae kwa serikali, watu wangu. Siasa ya matusi, siasa ya lies, propaganda haitasaidia watu wetu. Kwa hivyo mshikilie governor. Mimi nataka kutoka hapa kwanza nikijua sister yangu Governor Susan Kihika ni two term ama si two term? Ni two term kabisa.
Ni mbwekse. Hebu nione two term ya Gavana Susan Kihika. Hebu nione pande hii, pande hii nataka kuona two term. Hebu nione pande hii. Hebu nione pande hii ya watu wa boda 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 power. Ni two term si two term? Ni bwekse si bwekse? Gavana Kihika ni fire si fire? Ni noma si noma? Hebu nione two terms za Gavana Susan Kihika. Sasa na nikiona mdosi nimwambie Nakuru mko ndani ama mumeenda? Mko ndani hapo kwa two term, hapo kwa bwekse, hapo kwa fire, hapo kwa noma. Na nikiona ndugu yangu Profesa Kithure Kindiki nimwambie nyinyi ni fire kumuliko. Hebu nione fire ya Nakuru, fire ya Nakuru, fire ya Nakuru. Asanti sana. Sasa first gentleman, niambie unataka tufanye nini because mimi nimekuja niko chonjo. Niko chonjo, niko chonjo, niko chonjo. Mkiniona hapa mjue mambo iko sawa. Ama mnafikiria chairman wa chama naweza shinda kusupport boda boda power? Si lazima boda boda isaidiwe. Na leo pia ni siku ya Ngata FC. Na ni siku ya welfare, si ndio? Haya, wacha tujipange. Haya. Mimi nimejipanga by the way.
Haya, wae, simameni. Simameni, simameni, simameni.
Simama.
First gentleman, hao watu wako ukubali boda boda. Boda boda power. Boda boda power. Up. First gentleman ni wasukume na 700,000. Alafu kubali ni support nao hao wa welfare. Chairman wa welfare kuja na kamiti yako yote kujeni. Hawa nitawasupport na 300,000, hivyo itakuja 1 million Kenya shillings. Nimefanya kazi mzuri.
Piga.
Kwa hivyo mtakuja Embu.
Yes.
Mseme huko ni two term.
Yes.
Asante sana. So
Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Makofi ya Governor Mbarire. Asante sana Governor. Hao wana Ngata wameshukuru sana. Jipanga venye tuta nini, si ndio hii maneno? Chairman ako wapi? Ako hapo. Sawa. Asante sana. Haya. Governor, kuna maneno? Ngata United. No. Sawa.
Haya. Sasa kwa sababu boda mumekuwa taken care of na pia our elders hapa, na wacha si niwaongezee kidogo hii 300 ya Ngata United FC, 300,000.